Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu Waislamu watazamaji wote mliopo katika chaneli yangu hii ya Sheikh Muridi wa Kenya, Riyadh ya Ilmu. Naam, tumekutana tena kwa mara ya mwisho kabisa kutoa darasa la Barhatihi, na hili darasa tumelitoa kwa ukamilifu kabisa. Naam, inshallah biidhnillahi tabaraka wa taala. Naam, sasa hii ni kipande cha mwisho, majina saba tuliyoyaacha nyuma, sasa hii ndo tunayamalizia biidhnillahi tabaraka wa taala. Kuwa makini sana katika darasa hili, chukua kalamu, andika, litakusaidia katika maisha yako, na lile utakalolisikia hapa lifanyie kazi. Wa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sasa tuingie katika darasa letu. Naam, jina la 22 inaitwa Shamkhahiri. Shamkhahiri, hili jina faida yake ya kwanza, ikiwa kuna nyumba imevamiwa na siafu. Siafu ni wadudu ambao wanatembea hivi kwa laini moja mzima, sawa. Alafu akipata mtu anamng'ata, nyumba ikiwa imevamiwa na siafu, sawa eh? Ehe, basi andika jina hili tukufu mara saba katika sahani safi au katika karatasi safi, kisha yeyusha kwa maji safi, kisha yanyunyizie sehemu walipo wale siafu, sawa. Kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala, wadudu hao wataondoka, hata kama nyoka, hata kama nge, hata kama wadudu wengine wa chungu kabisa, yani vidudu chungu, sehemu ambapo walipo we mwagia pale pale, inshallah biidhnillah tabaraka taala, wote watakuwa ni wenye kuondoka. Naam, jina la 23, moja katika faida yake jina hili la Shamkhahirin. Kuna Shamkhahirin, Shamkhahirin, alafu kuna Shamkhahirin, Shamkhahirin, sawa. Ehe, jina hili ikiwa nyumba ina mbu wengi, mbu wengi, sawa eh? Basi andika jina hili tukufu mara 15 kwenye karatasi, kisha uchome kwa moto wa wastani, moto mkubwa, yani ule unatakiwa ule moshi uvume katika nyumba yote, sawa. Wale wadudu wataondoka. Shamkhahirin, Shamkhahirin, sawa. Andika mara 15 kisha choma kwa moto mwingi, ule moshi uvuke nyumba mzima, basi wale mbu watakuwa ni wenye kuondoka. Kuna jina lingine Shamkhahirin. Kuna Shamkhahirin, kuna Shamkhahirin, alafu kuna Shamhahirin, Shamhahirin, sawa. Jina hili wanasema moja katika faida yake kuwaachanisha wazinifu. Watu wazinifu wanazini, wanafanya dhambi ya zina, sawa. Ukitaka kuwaachanisha, andika jina hili mara 100 tu. Baada ya kumaliza mara 100 kuliandika, liandike lote fu Shamkhahiri, Shamhahiri, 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 sio kwa herufi moja moja. Andika jina lote kwa mara moja, sawa eh? Kisha chini huku utaandika aya ya 64 katika Suratul Maida, lakini huanzii mwanzo. Utaanzia wapi? Wa alkaina bainahumul adawata wal baghdha ila yaumil qiyamah. Wa alkaina bainahumul adawata wal baghdha ila yaumil qiyamah. Wa alkaina bainahumul adawata wal baghdha ila yaumil qiyamah. Utaandika mara tatu mwisho, baada ya kuandika Shamkhahiri, Shamhahiri. Naam. Alafu wanakwambia chukua sasa hayo, chukua hiyo karatasi, sawa. Utachukua hiyo karatasi, utatia nia, utatia nia. Baada ya hapo, pamoja na nia na majina yao pia, yani utachanga nia yako, utatia nia kwa majina yao, waache uzinifu. Alafu anasema tia katika ubao wa udongo wa ufinyanzi au katika kigae cha chungu au ponda ponda upatikane mchanga. Hii ni nyingine. Shamhahiri unasema baada ya kuandika hivyo, sawa. Baada ya kuandika hivyo, chukua hiyo karatasi, unaona, weka katika maji, wape wanywe. Baada ya kuandika Shamhahirin mara 100, kisha ukaandika walkaina bainahum al-adawatu wal-baghdha ila yawmil qiyamah mara tatu, kisha wape hao wadhinifu wanywe. Bila shaka utaona. Naam, inshallah biidhnillahi tabaraka taala. Naam, hili jina lingine la Shamhahiri, ikiwa upo katika kazi zako, sawa, au katika ibada zako za dua, unataka kujua kama wamehudhuria makhudama au hawajahudhuria, au ukitaka kujua sawa wamehudhuria makhudama, basi soma jina hili pamoja na jina la 23. Utasoma jina hili la Shamhahirin pamoja na jina la 23, ambayo jina hili la 23 utasoma kwanza Shamhahiri, Shamhahirin na jina la 23. Kwanza jina la Utaanza na jina Shamkhahirin, Shamkhahirin, Shamhahirin, Shamhahirin. Utasoma mara 100 tu. Sawa, baada ya kusoma mara 100, mwisho huku utamka maneno haya: in kuntum hadhartum ayyuhal arwah, in kuntum hadhartum ayyatuhal arwah faaruni min shu'aa nurikum. Basi utakaposoma haya maneno, basi kama kuna majini ama viumbe wale wameshahudhuria tayari, utawaona kuna nuru ambayo itatokea pale, na ikishatokea ile nuru, basi hiyo ni ishara wazi kama wale watu washafika au makhudama. Jina la 25 Bikatone Bikatonehi. Ikiwa unataka kuzuia njaa, basi andika jina hili mara 70 katika sahani safi nyeupe isiyo na maua kwa kutumia zafarani na maji ya waridi, kisha yeyusha na unywe tumbo likiwa tupu. Inshallah biidhnillahi tabaraka taala utasalimika na njaa. Sio kama utashiba, lakini njaa itakuondoka. Sawa, kwa kutumia hivi bikatonehi. Hiyo ndo faida yake. Kuna Basharishin, Basharishin, Basharishin. Hili jina la 26. Mwenye kulitaja jina hili bila idadi, muda wowote na popote utakapokuwa, sawa, isipokuwa chooni, basi atasalimika kutokana na matamanio ya nafsi yake, na pia ulimi wake utahifadhika kutokana na kusema mambo mabaya. Basharishin, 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 itaje tu biidhnillahi tabaraka taala kwa mara 11 au mara 7, mara 40 au mara 71, basi kwa sababu zinakwenda kwa witri witri, basi utaona utasalimika kutokana na mambo mabaya. Kisha kuna jina la 27 ambayo inaitwa Tunashin. Tunashin wanakuambia ikiwa mtu ana haja yake ya namna yoyote, anataka kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala amkidhie haja yake hiyo, basi asujudu kwa takbira Allahu akbar, na ataje jina hili hapo katika sijida mara 80, sawa. Kisha amwambie Mwenyezi Mungu amkirimu hiyo haja yake hapo katika sijida, sawa. Kisha anyanyue mikono katika sijida tu, katika sijida kwa takbir Allahu akbar, na amsalie mtume mara 10. Inshallah biidhnillahi tabaraka taala Allah atamfanyia wepesi. Naam, jina hili la Tunashin, sawa, maana yake baada ya kusujudu pale unasoma Tunashin Tunashin mara 80. Kisha baada ya hapo utainuka sa Allahu akbar, kama vile mtu amekaa katika sijida nani, sijida tilawa, ya tuseme kama vile mtu amekaa katika upande wa rukuu, sijui, yani umesha sujudu sasa unaamka. Baada ya kuamka sasa pale sasa ndio utasoma Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sayyidina Muhammadin ibn Abdullah al-Qaim bi huquqillah ma dhaqat illa wa farajahu Allah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad ibn Abdullah al-Qaim bi huquqillah ma dhaqat illa wa farajahu Allah. Utasoma mara 10 biidhnillah tabaraka wa taala. Shamkha Barukhin ambayo ni jina la mwisho. Hili jina faida yake ni nini? Jina hili hutumika katika uchawi. Liandike jina hili kwa kutumia zafarani na miski na maji ya waridi, sawa, katika sahani safi katika sahani safi ya rangi nyeupe ama katika karatasi ya rangi nyeupe isiyokuwa na maua katika Sasa wanasema andika mara tatu, andika mara tatu pamoja na aya tukufu ya 81, sawa. 81 utaandika kwanza Shamkhabaruki, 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 Shamkhabaruki. Utaiandika mara ngapi? Andika mara tatu. Baada ya kuandika hivyo mara tatu, ama andika mara tano. Shamkhabaruki andika mara tano. Baada ya kuandika Shamkhabaruki mara tano, mwisho utaandika aya 81. Qala Musa ma jitum bihi sihru inna Allaha sayubtiluhu inna Allaha la yuslihu amala almufsidin wa yuhiq. Qala Musa ma jitum bihi sihru inna Allaha sayubtiluhu inna Allaha la yuslihu amala almufsidin. Qala Musa ma jitum bihi sihru inna Allaha sayubtiluhu inna Allaha la yuslihu amala almufsidin. Utaandika hivyo hizo aya mara tatu. Shamkhabaruki, baada ya kuandika Shamkhabaruki mara ngapi? Aha, baada ya kuandika Shamkhabaruki mara sita. Shamkhabaruki, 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 Shamkhabaruki mara sita. Unaandika hizo aya kala Musa majitu bisir mara tatu. Baada ya hapo wanakwambia tia katika sahani, utatia katika sahani ama katika ndoo, mgonjwa atatumia kuoga, sawa, pamoja na kunywa. Atakunywa na kuoga kila siku asubuhi na jioni kwa muda wa siku 18, 14.
Basi inshallah biidhnillah tabaraka wa taala utaona. Sasa katika masiku ambayo tutakuja tukuzungumzia mambo mengine, tutakuja kuzungumzia kumuita jini na kuzungumza naye. Hii sasa ni elimu za siri, sawa? Biidhati shamlakin shamlakin nuhin nuhin hailushin hailushin shamlakin shamlakin yahi yahi ajibu ya tuk takushin wa ahdhiru fi majlisi alwaha alwaha alajala alajala saa saa barakallahu fikum alaik. Sasa kutumia hii jinsi ya kumuita jini na kuzungumza naye sasa, lakini ukiwa mwoga habari za chana nazo. Ikiwa wewe unajiamini kabisa, una kinga za kutosha, fanya biidhnillahi tabaraka taala. Sisi hizi elimu tumerithi kutoka kwenye vitabu na tumefundishwa na walimu na tukazielewa, tujakurupuka biidhnillahi tabaraka taala. Leo tumemaliza barahatihi sisi na barahatihi, bye bye. Tutakutana katika masomo mengine yana siri nyingine na vitu vingine vya ajabu ajabu biidhnillahi tabaraka taala. Darasa letu tunatakiwa liende mbele na channel yetu tunataka iende mbele, na watu naomba msubscribe, mshare na kucomment katika channel yetu hii ya Sheikh Muridi wa Kenya Riyadh ya Ilmu. Hii channel ni ya tiba tu, lakini ikitokea mambo ya kidharura dharura, mambo mengine utakayoyaona, basi wewe achie hivyo hivyo tu. Inshallah wewe fuatilia biidhnillah tabaraka taala, faida mbalimbali utaipata. Bado tujazungumza mambo mengi tunataka kuzungumza, lakini pia MB, changia sadaka zako kwa ajili ya vifaa. Tuna vifaa na ndio maana naona kamera zinasumbua. Biidhnillah tabaraka taala. Changia vifaa vyako, darasa letu liendelee mbele. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.